Hata kuacha. Kwenye maisha yako vita ya kwanza inayopigana kwako ni vita ya kimahusiano na Mungu. Kabla ya vita ya hela. Unajua kila semester mimi ndio mtu wa bumu hadi basi naona kuna vita. Kabla ya hiyo tunakubali hiyo nayo ni vita, ila kabla ya hiyo ni vita ya kimahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kinachopiganiwa hapo ni vita ya kimahusiano. Kwa kinachotafuta nikamwambia hivi, tunapokufundisha vita ya kimahusiano maana yake upinzani wa kumpendeza Mungu. Yeah, you like to please God, but you cannot. Why so? There is a certain resistance in the spirit. Number one, tusome hapo kitabu cha Ufunuo ngapi? 17, alafu tuanze namba 1. Si afu si hatuanzi, tunapita kwa sababu ni kufundisha. Joka 12, Ufunuo 12 17. Unaona nilivyoinua hiki kichwa? Ilibidi niwe nasoma pale. Mpe Yesu makofi. It come to pass kwa jina la Yesu. Sio utani. Ruben, unaona utani? Sio utani. It come to pass. Tunaonekana wajinga hatujapotea njia. Amen. Naendelea wewe. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17. I'm here to teach you about vita ya kimahusiano na Mungu. Shetani hakutafuti wewe tu na uchumi wako, anatafuta mahusiano. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake akafanya vita juu ya wazao wake waliosalia. Watu gani hawa? Wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Ufunuo inasema hiyo mambo. Yaani yule joka aliposhindana yule mwanamke akamshinda, akaondoka akaenda kutafuta watoto wake. Watoto wake ni watu gani wenye sifa hizi mbili? Washikao amri za Mungu, wenye ushuhuda wa Yesu Kristo. Ushuhuda ndio hiyo injili. Kwa utakapookoka, hata kule vijijini kwetu sasa, ukiokoka umetangaza vita, si ndio watumishi? That battle is what I teach. Hiyo vita ndio unayoifundisha. Vita sio ya utasa ukiwa umeolewa, Yaani hiyo ni ya mwisho. Ya kwanza ni mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. That is the first one. Unajua masomo yangu yanaona yana vita. Before that battle in studies, the first battle is your relationship with God. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa wa Mungu. So number one tulisema ishara ya kwanza ya kwamba kuna vita ya kimahusiano. Yaani hiyo sio vita ya kiuchumi, hiyo inaitwa vita ya kimahusiano. Kifungo cha uovu katika maisha yangu ya wokovu. Tena andika maisha ya wokovu. Maana kisema maisha yangu unaweza kaza ninaongea EMC hapo. Maisha yangu ya wokovu. Kifungo cha uovu katika maisha ya wokovu. Nikasema kama mnakumbuka, shetani anaweza akaruhusu uokoke. Anaweza akaruhusu wewe mwana praise. Anaweza akaruhusu wewe mwinjilisti. Anaweza akaruhusu wewe mwana maombi, lakini asije akaruhusu ukaacha dhambi. That is Satan. How chair, you know imeisha. Wewe, listen well well. Shetani anaweza akaruhusu uokoke, lakini asije kuruhusu uache dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utapambana, kwa sababu anajua kinachofanya wewe karibu na Mungu wewe ni utakatifu. Kwa anaruhusu, yani anaruhusu. Mimi ni mwenye dhambi. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, safi. After that you start kwenda church kutoka Jumapili, Ijumaa, lakini wewe ni kazini kazuri sirini. You know what? There is a battle of relationship. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza mbona jamaa tupo kanisani. Tena hata haya mambo mengine unajua niliwaambia juzi kasa, unajua mtu akikuangalia hivi, there are secrets here. Yaani watu wana siri zito. Umesikia ninachosema? People have secrets sana. Hey, nikupe mwenyekiti punde. Hata wiki hizi utaelewa kwa nini nakonda. People have secrets. Sasa moja ya kitu mimi nimekuja kugundua wakati nakaa na kuomba, na kuanza wafundishe mahusiano yangu yanawindwa hapo. Hawindi yeye. Hivi unadhani shetani kinachomtishia amani ni wewe kutengwa kanisani kwa sababu ya ujauzito? Alafu kwanza hata ashtuka kwa sababu ukitengwa baada ya mwezi mmoja unaruhusiwa kuendelea na praise na mtoto unaye tumboni. Haina shida. Kilichokuwa kinawindwa ni mahusiano. Unadhani shetani anataka utengwe? Ana shida na kutengwa. Kwa sababu anajua kifungo cha kutengwa kanisani pale KLPT, PFPT kitaisha. Atafaidika nini? Alichofaidika shetani ni to destroy your relationship. Sasa kuna kitu watu tunafundisha kinaitwa kifungo cha uovu. Unampenda Mungu, unasali, lakini vipo vitu vinakukosesha kila wakati. Na wakati mwingine hata ukisoma mbele za Mungu unaona ile hatia inarudi. Unasikia mashtaka kiroho. Kila ukipiga wakati, Mungu naomba tu nisamehe. Yaani unaendelea kuomba msamaha kwa sababu ya uovu. Nikamwambia kuna wengine inawezekana kwa sababu ya uhuni unavunja ungo na bare bare huko. Ukakaa na mkaka fulani kakakuingiza kwenye magari ya kishetani.
Leo dhambi ya 2017 until today you cannot pray free. Unahisia hatia bado. Ni kifungo kimeshakuwa. You know nimetoa wapi hii kitu? Nimetoa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa ngapi? Wa 9. Biblia inasema hivi, na mtu mmoja jina lake Simon, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la wa Samaria. Akasema, mstari wa 9 hiyo Matendo 8. Akasema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Mstari wa 10, wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa. Akasema mtu huyu ana uweza wa Mungu uliye mkuu. Yaani watu walikuwa wanaona jamaa anafanya wonders mpaka sasa ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani wanaona jamaa anawasha moto mpaka huyu ni Mungu kabisa. Na hapo ameandika kabisa walidhani ni Mungu wa mbinguni. Turuke 12. Lakini walipomwamini Filipo, Filipo alienda bwana kuchanganya mji. Amen. Mji unamwamini mganga mmoja, mganga manyaunyau anaitwa Simon. Amen. Alipofika Filipo, ngoma iligeuka. Wakaanza kuona wonders mpya. Amen. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Naomba nielewe vizuri. 13:20. Haya ndo maajabu na mchawi kaokoka. Jamani, ni furaha mbinguni mwenye dhambi moja aki ni furaha mwenye dhambi, si ndio? Wewe mzetu wa Dar es Salaam, Masaki wapi? Haya mambo tuachie sisi. Amen. Sisi wakandaziwa tunaelewa tunachoimba. 13. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa. Unaona speed hiyo jamaa? Huyu jamaa alikuwa mchawi tangu mdogo. Jamaa akaamini, akabatizwa, akashikamana na Paulo na Filipo. Akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyokuwa inatendeka. Yaani akashikamana naye, maana yake ni kama akawa mbeba briefcase. Mtumishi wa Mungu Filipo na mkutano wapi? Kijiwe cha pale chini, anashikamana naye. Alikuwa mchawi. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha. Hata ukisikia mganga ameokoka, si ni furaha jamani, si ndio? Akashikamana hadi na mtumishi wa Mungu mtaa kwa mtaa. Akasema nipige simu, of course simu hazikuwepo, taarifa ikawafikia. Sasa mimi huo mstari nimeruka, utasoma. Twende 15, maana 14 ilikuwa inaeleza hivi. Anasema hivi, ambao walishuka wakawaombea. Sasa hapa nimeruka kwa maana ya kwamba wakatoa taarifa kwa mitume Yerusalemu, Bwana asifiwe sana. Alafu Petro na wale mitume wakaja kuombea watu ujazo wa nini jamani? Wa Roho Mtakatifu. Sasa walipofika wakakutana na msaidizi wa Filipo, ni alikuwaga mchawi, ikawa furaha kwa wengi. Miamba inajua kuangalia roho. Nalipenda li Paulo, li Petro. Anasema Anania, unadhani unamdanganya Mungu? Yaani hajapewa taarifa but he knows. Na hapa huyu jamaa anafika kwa Paulo, alipoona tu msaidizi wa Filipo ni mchawi aliyekuwa anaitwa Simon, akastop kwanza. Akasema ngoja niwawekee mikono wengine, huyu msaidizi. Unajua ukishakuwa msaidizi unajua wewe ndio wa mwisho mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukifika kwenye sherehe unajua kabisa wewe upo na askofu pale, unaendelea kupiga piga tu, unajua hakiwezi kuisha na kwanza utapata. Kwa na yeye wakati wanaombea wengine, yeye Filipo alikuwa ameendelea kushika tu vitabu vile, anajua uhakika mambo ya kujaa roho pana uhakika. Ngoja wajazuia zao wengine maskini maskini hapa vimama vimama vijazo. Ila sisi bado nipo na mzee mtumishi wa Mungu. Kwa na yeye akaa kwenye safu ya watumishi, lakini akajajaa roho. Sasa sikiliza. Ambao walishuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, ndipo walipowawekea mikono juu yao, nao wakampokea Roho nani? Katikati ya waliowekewa mikono Filipo hayupo. Amini huyu nani anaitwa? Simon hayupo. Akiwa naye kwenye itifaki. Ameshawekwa hadi kwa mtumishi wa Mungu, msaidizi wa mchungaji. Ndio maana sishangai mimi juzi hata siniwaambia. Unaweza unafikiri mbona huyu jamaa namuamini sana? Na huyu anaweza kutongoza huyu. Najua mimi anaweza. Kifungo cha uovu. It controls. Ninapokuambia kiuovu maana yake it controls you. You never control yourself. Nilikuwa namsikia Philo nani Sunday anafundisha, anaimba moja anasema kwamba spirit cover me. I cannot work for my own. Siwezi kuvishinda, siwezi kufanya kwa uwezo wangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwisho akatokea nini? Ndipo akaweka mikono juu yao akampokea Roho nani? Hata Simon alipoona, maana yake yeye alikuwa kwenye mstari. Haya, anataka kujaa Roho Mtakatifu akapita. Filipo alipo. Lenye Simon limekaa pembeni. Hata Simon alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa tu hivi mikono. Simple and clear. Simple and clear. Mtumishi. Akataka kuwapa fedha, akasema, aliangalia ilivyokuwa na akili zake mbovu. Lakini Petro akamwambia, yani ndani yake akataka kuwapa fedha. Akisema, yani akiwa anawaambia kabisa nataka wape fedha. Lakini Petro, sasa mstari wa 19 mimi nimeruka, naenda 20. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja na wewe, kwa kuwa umedhania ya kwamba karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
Watu wanatari rohoni. Bwana asifiwe sana. Tusome mstari wa 22. Inasemaje? Basi tubia uovu wako huu ukamwombe Bwana ili kama yamkini, yani yeye mwenyewe aamini kama atasamehewa, maana ameona ni kichwa kibovu. Bwana asifiwe sana. Yamkini usamehewe fikra hii, kwa maana na kuona. Unanionaje? Bwana asifiwe sana. Because I see you in the spirit. Akaingia kwanza rohoni mara moja. Akawa anampaculate Samson. Amini Simon. Akasema shida nimeshaielewa. Filipo una msaidizi mchawi. How? Amebatizwa huyu jamaa tayari. Ameshaongozwa na saa ya toba. Sasa unaniambiaje mchawi? Listen to me very well. Akasema kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. So umeokoka na ulibatizwa, ila uko kwenye kifungo cha uovu. Na Yesu alisema imeisha. Iliisha nini? Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa wa Mungu. Kwa hiki ni moja ya kitu ambacho kinazuia wewe kumpenda Mungu. Na hapa ndo bali ambapo unashangaa tu kila wakati ukishagundua una hiyo hali, hapo haipo kupiga sana. Mtumishi wa Mungu, naona hapa na, kuna vita, kuna vita. Kuna vita, naona tamaa nyingi, kuna vita. Hamna vita. Unapigwa kumpenda Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tumeelewana vizuri watumishi? Of course nilisema baadhi ya vitu pale. Nikasema kuna vitu huwa vinatokea kwa sababu huyu jamaa kinachokuja kumtesa zaidi yako maagano ya kichawi yanafanya kazi. Umeelewa ninachosema? There are covenants there. Kuna watu wanapigana vita za uovu ambazo sio zao, ni kwa kuwa tu mama zao walipigia. Unajua swala la uovu kwa Sulemani ilikuwa sio option, yani angetakiwa kupambana kwa namna, lakini ile ngome ilikuwa inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ile ngome ilikuwa inakuja. Sasa wale walikuwa hawana damu ya Yesu itakasayo. Leo sisi tunayo. Tumeelewana vizuri watumishi wa Mungu. Yaani kuna vitu vinaitwa kupatilizwa. So unaweza kuwa unaona niko free, mbona niko vizuri. Lakini huelewi. Yaani sasa wewe mtumishi alikuwa anahubiri kabisa kabisa. Sasa hivi amekuwa mnywa pombe. Huyu ndiye mnywa mimi. Tu huyo huyo. Pombe zimetokea wapi? Kwa mimi babu mnywa bwana. Kanatokea huko Arusha. Wenzako wanatufanya matambiko wanamimina pombe. Unadhani pana yake nini? Wakati wanavyoisibisha ile miungu ndio kadi ile ya agano ilikuwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Ndio cha ajabu sana sasa nakufundisha. Kuna watu wameokoka, wamebatizwa, wana kifungo kama Samson. Hiyo ni ishara namba 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio yale ambayo unashangaa. Yaani kuna uovu haukutoki. Yaani kuna watu hapa wanavyoongea zile katika amri 10 za Bwana zile. Naona zimebaki kama 4 tu ambazo zinamshinda. Ila zingine hizi tayari. Tayari. Naona uongo bado unakusumbua. Bwana asifiwe sana. Ya sita kidogo inakukaribia mara inakuachia. Bwana asifiwe. Huwezi kutamani mali ya mwenzako. Yaani kuna kwa sababu ya kwanza umeshaiweza, si umeokoka? Yaani by any means umeanza kuiweza sasa. Lakini moja ya jambo naomba nikwambie leo. Kuna kitu kinaitwa kifungo cha uovu. Number 2. Number 2. Number 2. Hapa number 2. Unajua sijaelezea kwa sababu nilielezea, niliwaambia vyanzo, covenants, altars. Nikasema kuna mahali ukienda kutoa sadaka usiwai wai, usikimbie, utashangaa kuna kanisa yani karibu wazinzi. Kumbe uzinzi umeanzia kwa mchungaji. Hujakaa vizuri sana unasikia bwana mchungaji wetu ametoka toka na wanawake wengi hapa. Na wewe unaonekana kama mwanachuo. Jiangalie, unajua kuta wale wa mama. Jiangalie vizuri. Hapa kwetu kidogo yule kiongozi unayemwona. Yaani unasikia na watumishi wa Mungu wa madhabahu nao wazinzi. Hicho ni kifungo cha uovu. Jamani, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani from nowhere, yaani hujui umeanzia wapi, hujui kimetokea wapi, ila unashangaa tu umeshamkosea Mungu. Unajua shida nini? Shida kuna kifungo. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Hufanyi kwa kupenda, unalazimishwa kiroho. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yaani unasukumwa kwamba hii lazima hii mpaka iende. Kwa by any means. Unashangaa tu imeshakuwa. Kwa nini? Kuna kifungo mahali kinapingana na wewe sio uchumi, kinapingana na wewe sio maisha, kinapingana na wewe sio uzao, kinapingana na wewe mahusiano na Mungu. Namba 2, kupoteza hofu ya Mungu ndani yako, kwenye mabano, comfortable in sinful life. Comfortable in sinful life, kujizila na dhambi. Yaani kujizila. Na hii ndio inatokeaga pale umemkosea Mungu kwa dhambi ya uovu mara ya kwanza. Unashangaa tu mara ya kwanza, nimeomba sana toba, nimelia bado hamna kilichobadilika, bado tu niendeleaje. Sasa hiki pia ni sababu kukosa hofu ya Mungu, become comfortable. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo tu haraka haraka. Kaini mnamkumbuka? Kaini tunamkumbuka jamani? Kaini. Sijui ni kaka, sijui alikuwa ni mdogo, I don't know. Kaini alimkosea Mungu na anaenda kumjibu Mungu viongo viongo. Bwana asifiwe sana. Yaani hana hofu. Hofu inapotea. Unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu lakini hofu imepotea. Imepotea kabisa. Yaani huogopi.
Uogopi, yani hauogopi chochote, yani upo tu. Hamna hofu yoyote. Mimi twende tu mwanangu. Umesema saa ngapi sasa tunaenda lodge ya wapi? Molena haina shida, twende tu. Hauogopi chochote, upo kwenye bajaji, hauogopi. Unajua kituo cha kwanza, hauogopi. Unaingia unaweka reception, unaandika hizi namba kwenye lodge ya wapi? Unapewa room namba 10. Yaani you are free. Nothing change in your heart. Hamna kitu kinakukereketa. Hamna. Just go. Twende, twende, twende. Na unaona kawaida. Moja ya kitu unabidi kuelewa leo, kila kuona kawaida, kila unapomkosea Mungu na hauoni shtuko la ndani, ni ishara kuwa kuna vita ya kimahusiano na Mungu. Dakika 10 nyingi wewe unaachana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ishara ya kwanza inatakiwa kuonyesha kwamba bado una Mungu ni hofu ya dhambi. Unaona ile hofu ambayo alikuwa nayo Yusufu mpaka anaona achukue hatua za miguu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini mwenzangu na mimi ungepata ile fursa. Haya haya. Sasa tutatubu. Hofu haipo. Haipo kabisa. Wanasema bwana pita pitisha huo mkeka, pitisha pitisha. Yaani uko free. Ukishaona you are free with sin. Yaani you are comfortable with sin. It is a sign. Mahusiano yako na Mungu yana shida mahali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaona hauogopi, yani hakuna hofu, hautetemeki, yani hautetemeki. Na unaweza kuwa umeitwa na bakada wala haikushtui. Kwa nini? Mbona maisha, I want someone in the advance there. Namshukuru Mungu, oh, of course nimshukuru Mungu kwa ajili hili kabisa. Lakini yule mtu alikuwa anamshangaza sana. Unaonya, unaojionya mwenyewe, unajionyesha, yani unaonya mpaka mwisho. Kanisa ni muite binafsi, muite na wazee wa kanisa. Unajua wale watu ambao wameshajikatia tamaa na wokovu. Hao ndio watu waliojikatia tamaa na wokovu. Jana sasa bora liende tu. Mimi naenda nyumbani kupata mademu. Naenda zangu kanisani kuchukua mademu. Yaani kashajiwekea kwa hayo ni maisha yake. Hakuna hofu tena. Hiyo ni ishara mahusiano na Mungu yamepigwa mahali. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ukishaona hauogopi dhambi, hiyo ni ishara. Ni kifungo. Unajua ni wewe mwenyewe ambaye unachukua hiyo simu, unawasha, unaweka ba. That is a, kuna mtu I mentor some people these days kwenye hii wiki. Moja ya kitu nilikutana na hizo kesi. Of course ya mwenyekiti wa UDOM. Kuna kesi fulani nilikuwa nazipokea za kutisha. Mwenyekiti, naweka bando mwenyewe. Naweka mwenyewe. Sasa Chrome ninayo. Sasa hizo website nani kakufundisha? Naandika mwenyewe. Yourself. Kai. It is a sign your relationship has something wrong. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana vizuri? Yaani kuna mahali ambapo huogopi, yani huogopi. Unajua ni mwanadamu na nani mtumishi wa Mungu kabisa. Umefika hapo unashangaa kuna mtu alisahau 10,000 yake kwenye loka lako, sio kwenye nani pale pa kusomea. Neema yako inanitosha. Mtumishi. Unajua mmoja ya kitu juzi nilikuwa, let me niwape ushuhuda ili muelewe pia sisi tunawahubiria sio kana kwamba ni miungu, ni wanadamu. Nilienda kufuatilia issue za sare. Na nilipofika kule, of course nilipofika pale dukani, walisema ah bwana, kwa kuwa unachukua hiki nikufanyie tu discount. Sasa watu waliochangia wametoa kwa 10,000 10,000. Tumefika pale sio ni 9,000, sio 9,000, 8,500, kitu kama hicho. Lakini ilikuwa chini ya 10,000. Kama vishingi fulani hivi. Unajua nikawa najishangaa. Nasema sasa hawa wameshatoa 10,000 10,000. Na kitambaa kiko chini ya 10,000. Na niko mjini mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Na wameshatoa malaki na point nao hapa mfukoni viongozi. Sasa okay, hebu tufanye hivi jambo. Okay, nipatie hiyo hiyo ya chini. Sasa kikabaki kitu kimoja, niwaambie ukweli au niwaache watoe na ile iliyobakia? Kwa sababu nilikuwa na kapengele pale kama 40 yote itakuwa mfukoni. Bwana asifiwe sana. Lakini baadaye nikasema huu ni upuzi. Huu ni nini? Ni upuzi. Nikasema hebu mtumishi wa Mungu. Wakaja, of course wapo viongozi wangu wakaja sasa bwana, mliotoa imekuwa pungufu. Listen guys, kumwaibisha shetani ni heri uiaibishe dhambi kabla haijakuaibisha. Kwa sababu dhambi hii inakuacha mpaka imekuaibisha kwanza. Unaona sasa hizo ulivyo mjanje, unaenda disco si hatujui. Unalala si kwa wanaume huko si wapi. Wewe unaona comfortable. Ubala huko block 1, bala huko block 4. We don't know. Sir, it is a time coming. Hakuna dhambi inayomwacha mtu salama. Lazima ikuaibishe ndio utaacha. Umeaibika sasa. Si nijulia tena mimi hapa. Listen, ni vizuri uiaibishe dhambi kabla haijakuaibisha. Kwa sababu dhambi itakuacha ukiiaibisha. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa sababu lengo la dhambi ni kukuaibisha. Sasa Kaini unamkumbuka, alipoteza hofu ya Mungu. Ndio unasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mpaka ya 9. Go to read there yourself. Petro mnamkumbuka. Mara ya kwanza Petro, wewe unamfanania Yesu.
Ah, we hakuna. Sasa labda mara ya kwanza alichapia. Alichapia kujibu, ilibidi aseme ndio, akasema hapana. Tukasema turudi mara. Unajua Yesu alisema mara ya tatu athibitisha kwamba kweli hiyo lilo lipo ndani yako. Petro akaenda tena mara ya pili. Waka Bwana umefanya hadi kutembea. Akasema ah. Akakaa, akaotea akasema, mbona kama vidole vitafanana hivi? Hadi hata alipojichanganya kujibu. Anaongea kama Yesu. Kabisa. Ile ni ishara kwamba unaonywa mara nyingi lakini dhambi huachi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hiyo ni ishara mojawapo hofu imepotea. Biblia inasema aonywaye mara akishipaza shingo itavunjika nini? Mara. Tumesoma watumishi wa Mungu. Kwa unaweza kuwa unafundishwa, mtumishi acha. Unasikia kuna mwingine unaona unafundishwa hadi inakugusa wewe, yani huyu habari ni mimi. Lakini unakaza, hamna. Tuko wengi humu ndani mbona? Tuko wengi tu, kwa nini asemeseme sisi? Tuko wengi. Tuko wengi. You are the ni wewe mwenyewe tunataka kuzungumzia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa naona anavyozungumzia sasa kuna mdada mmoja nadhani atakuwa anamfahamu. Huyu tumwache. Malizia hiyo point, sipo nyingine mwenyekiti saa 4. Twende chap chap, muda hamna. Sir, you are the one. You are the one. Hofu hamna. Unaonywa mara, unasikia mara nyingi lakini hamna. Yaani husikii mabadiliko la ndani, husikii. Hiyo ni ishara. Jamani, amina wapendwa. Mwanzo ngapi nimesema? 4 mstari wa 5 mpaka wangapi? Wa 9. Ukamsikia mwenzako anye majibu. Unasema una majibu? Anamjibu mpaka Mungu. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili? Cheki jibu hilo bwana. Huyu jamaa anajibu alo, yaani zaidi ya Mzalamu. Akasema, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Kai! Yaani umemtenda Mungu dhambi. Listen, hakuna dhambi inayokujaga moja. Zinakuja double double. Kwa nini? Zikishaingia zinaondoa ile hofu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa utaambiwa mtumishi, kuna jambo tunasikia sikia kuhusu wewe, utatudanganya. Si ndio yale yale ya Daudi, si ndio mzee? Kazini kwanza katamani, makazini, si ndio? Akakaa akalifikiria lile jambo. Akasema hebu tumalizane tu na hili jambo chapo. Kaandika tu haraka sasa, nitangulize. Kwanza akaenda akadanganya tena. Yaani ni vurugu. Mke wako inaonekana amekukumbuka sana, nenda kalale naye. Siwezi kuacha. Nchi yangu inaangamia nikalale na mwanamke, haiwezekani. Sawa. Andika kwamba udogo asogee mbele. Akazini, akadanganya, akaua. Mtumishi, mbona hujaja ibadani? Ulikuwa kwenye mpira of course. Cheki uongo. Kwa sababu kinachochukua nafasi ya Mungu hicho ni sanamu kwako na ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana vizuri watumishi? Dhambi never, there is no single dhambi. Dhambi zote zimeshaoa na kuolewa. Are coming to two. Jamani, amina. Yuda Iskariote mnamkumbuka, si ndio watumishi? Namba 3. Namba 3. Ishara mojawapo ya kuonyesha. Kwa hapa na kuonyesha kwamba kuna wakati unapoteza hofu ya Mungu. Unajua kuna wakati watu wanakuamini ujue. Bwana asifiwe sana. Hey. Watu wanaweza kuwa wanakuamini vibaya. Lakini ukipoteza hofu ya Mungu, wewe unachukulia kawaida tu. Unajua kuna mtu ukiona message yake amekwambia I love you, yaani wewe unikute mimi nimekwambia I love you so much you did. Is there. Mzee aliwahi nifundisha kitu kimoja sana, ilikuwa akasema mwenyekiti, kwa wewe ni rahisi sana. Nenda tu watu kwa nenda tu kwa mwenzo. Utaona watu wanafanya. Ni yeye. Hofu ikishapotea. Jamani, Bwana asifiwe sana. You must restore your fear to God. Jamani, Bwana asifiwe sana. You must restore. Yaani umekaa pale kwenye mpira saa 2, miguu anze uone miguu ina shake. Uione ipo. Sasa umekaa tu ni saa 2. Naona ndo wataanza anza, ngoja waanze maombi. Saa ni ishara mojawapo kwamba mahusiano yako na Mungu yana shida. Bwana asifiwe sana. Ukishaona unatetemeka wake hivi kabisa hivi. I'm telling you guys. Nani sura, I mean, kitu cha tatu tumalize. Kufuata tamaa za mwili kuliko kumtii Roho Mtakatifu. Yaani ukishagundua kwenye maisha yako wewe mwili unakuongoza kuliko kumsikiza Roho Mtakatifu. Yaani mwili una sauti kuliko Roho wa Bwana. Tayari ujue hapo huwezi kumpendeza Mungu. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 5. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waufuatao roho, waifuatao roho huyafikiri mambo yani jamani ya roho, si ndio? Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni nini? Ni uzima na amani. Mstari wa 7. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Nia ya mwili ni nini jamani? Ni uadui juu ya Mungu. Mwili unavyotaka hautaki kufanya kile kinachotakiwa na mwili. Amen. Haya, anamaliza anasemaje? Kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Wala wale waufuatao mwili hawawezi Kumpendeza Mungu. Soma mstari wa 8. Warumi 8 mstari wa 8. Soma hapo na macho yako. Sasa hatuna screen. Tukiziweka hapo nitakuwa nakuonyesha. Nakuwa kodoa macho vizuri uone. Wale waufuatao mwili. Oya, toka tu nje hapo mara moja. Sio fanya hivi na hivi. Bwana iba tu hapo. Sio. Wale waufuatao mwili haiwezekani kumpendeza Mungu. Kila unapoona mwili una nguvu kuliko roho yako, ujue ni vita ya kimahusiano. Dakika 10 nyingi. Kwa sababu ile jamaa itoka kuamka na mwanaume akitoka kuamka mambo ni mengi. Akapata zake juu haraka haraka. Unataka kuamka unaanza kufungua simu haraka haraka. Mtumishi, unatafuta masturbation mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Akapata juu ametoka zake kuamka akapata dalili. Anajitafutia matatizo. Akaanza naye kuangalia watu. Akamwona dada wa watu, chukua kwa amri za kifalme. Kilichoendelea mimi sina taarifa nacho. Bwana asifiwe sana. Wale waufuatao mwili wanakasweta. Narudia tena. Waufuatao mwili. Wale huwa hawawezi kumpendeza Mungu. Ndio Biblia imeandika hivyo. Kwa namna yoyote unataka kumpendeza Mungu, mwili wako ndio kipingamizi cha kwanza. Yaani andika kabisa. Kipingacho wokovu wangu kwa Mungu cha kwanza kabla shetani hajaingilia kati, mwili. Ndio maana Yesu pale wale watu hawajamtenda Mungu dhambi. Sasa mmeshindwa kukesha hata na mimi hata saa moja. Mwili ni dhaifu ila roho hii ni jamani? Ilazi. Twende namba 4. Inabidi maliza ili nifike kwenye kile kiwango ambacho utabidi kuja kukisikia online. Namba 4. Kupenda dunia na mambo yake kuliko kumpenda Mungu. Ukishagundua kwenye moyo wako mambo ya dunia yana kipaumbele kuliko Mungu, ni ishara kwenye maisha yako una vita kubwa ya kumpendeza Mungu. Sahau kuja kumpendeza Mungu ukipenda dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena, sahau kumpendeza Mungu ukipenda dunia. Kwa ishara namba 4 inasema kumpenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Yakobo 4:4 Biblia inasemaje? Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua mimi nimeokoka. Bongo Flava wao wanaweka, lakini sio vile, yani nimeweka tunazo mbili, nayo ya Mbosso na ya Zuchu mpya. Hey, madam, kumpendeza Mungu ni ngumu sana. Uko na TikTok yako. Si mtumishi huyu. Huyu si mtumishi huyu. Unasikia wimbo anaweka. Huu wimbo watumishi. Huyu ni nani? Oh, si mtumishi. Unataka na wewe unakatika. Unapenda mwili sana. Listen, ni ngumu sana kumpendeza Mungu. Tutafight haya maisha, lakini hamna namna. Tutakwambia tu tunatusindikiza. Tutakuwa tunasindikizana. Jamani, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Kuipenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Chochote kwenye maisha yako ambacho kina kipaumbele kuliko Mungu ni ishara kwamba una vita ya kumpendeza Mungu. Ni ngumu kumpendeza Mungu na kuipendeza dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ngumu kumpendeza Mungu na nini jamani? Na kuipendeza dunia. Dunia inasema hivi na wewe Mungu amesema hivi. Ndio hapa anasema waifuatao dunia, wale waufuatao, hapa anasema ukishakubali kuwa rafiki wa dunia umejifanya kuwa, yani umejitengeneza mwenyewe kuwa adui wana ni jamani wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kwenye maisha yako yote nisikie kwa makini, kinachoita cha dunia usifatane nacho. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Yaani unajua kijana sasa hizi ujuaji mwingi. Unajua ni burudani tu. Usiharibu ni freshman. Ni freshman mta wa ibada. Kombe la dunia linakuja. Tutajua vita ya mahusiano ipo au haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Ukishagundua unapenda dunia kuliko kumpenda Mungu ni ishara. Yaani kuna wakati tu listen guys, hapo hapa nilitaka kusahau kitu kimoja. Yaani unaweza kushangaa Biblia iko hapa, simu hii hapa. Hujasoma Biblia siku nzima. Sio unajua hapo hujasoma. Sasa hizi mwezi wangapi unakata? Na unadunda tu. Unajua kanisani kuna powerful prayer, powerful sittings, chair na mafunuo fulani hivi, yani kwa mambo mjebo ndio wanangu yanaisha juu kwa juu. Mungu ambaye amepaa akaacha kitabu akaondoka nacho, ana uhakika na alichokiacha. Ana uhakika wasio kisoma hawafiki alipofika. Hii ndio ramani ya kwenda mbinguni. Hutaki kusoma, utaenda mbingu ya babu yako. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna wakati sasa kuna namna yani nimeitwa lakini yani okay, hata kwenye simu ipo. Hey. Washa umeweka na Kiingereza, version ya King James, King Robert, si King nani. Weka wote hapo. Weka wote. Mara shangaa tu. Bwana ile sini sijui. Episode inaitwa, episode imeingia nyingine. Hebu kwanza niange. Nani angalia kwanza. Ukishagundua unapenda movie kuliko kupenda mahubiri, una hali mbaya. Tumeelewana vizuri watumishi? Hatuna, unajua sasa mwenyekiti unafundisha masomo gani? Hayo yaani bwana tukwambia ukweli. Bwana asifiwe. Tumeelewana vizuri.
Kwa ukishagundua kwenye maisha yako vitu unavyovipenda, unavyokuweka kwa kipaumbele chako ni vitu vya kishetani, yaani ni vitu vya kishetani, ni vya kidunia kwako. Na moja ya kitu nilikuja kugundua kwamba watu wengi tunashibisha mwili kuliko kushibisha roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hicho ni kitu moja wapo hatari. Sasa unaweza ukapenda vitu vya dunia kuliko kumpenda Mungu. Na usijui. Sasa hii kipindi kinashangaa tu kuna vita, kuna vita tu mahali fulani. Nashangaa tu vita yoyote inayotokea kwenye maisha yako ni vita ya kimahusiano kwanza imeshindwa. Yaani umeshashindwa vita ya kimahusiano ndio maana wameweza kukupa ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ya mahusiano ukishashindwa, nitakuonyesha. Vita ya mahusiano ukishashindwa ndio maana una mahali unaona kuna vita mahali. Shida nini? Check out your relationship. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Kwa kuna wakati unapokuja kugundua kwamba mahusiano yako na Mungu yanawindwa ni mahali ambapo unapenda dunia. Ukishagundua kuna hali ya kuipenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Unajua hapo kuna mapenzi, mama, mapenzi mimi. Ameniambia nisiende kanisani. Kwa hiyo tuna mitoko. Jumapili ni siku za mtoko. Kupenda dunia ni kupenda usingizi. Nimetaji mtu? Sijataji bado. Ibada zenyewe bwana, ibada zenyewe ndefu, si nini na nini. Bwana lale, lala. Biblia inasema kwamba jamani, usipende usingizi. Si ndio watumishi? Bwana asifiwe sana. Naomba nikukumbushe leo, usiipende dunia, mpende Mungu. Amina wapendwa. Usipende dunia, mpende Mungu. Ni rahisi sana wewe kutoa mabilioni ya hela ukabeti, ila ni ngumu sana wewe kutoa 50,000 tulete screen hapa. Yaani ni ngumu, ila kubeti hata 150,000. It is a sign you love. Ndio maana ni ngumu kumpendeza Mungu. Unaona unavyohangaika hata kwenye maombi. Yaani hao watu unaokufundisha, go to check their prayer life, go to check their life in Christ. Tuwaombe tu simu yao hapo mara moja. Umkute kama umkuti Zuchu. Ya mtu ni Mkristo, ana Zuchu kwenye simu. Guy, you cannot praise God. Hata kama tuongee nini. Mimi nampenda, yaani dada nampenda tu, ana kasauti fulani kazuri. Kwa wewe umetafuta wakina Semfuko hujawaona, wakina Berekobo hujawaona, yule wa Neema Gospel Shukurani amepiga na wingu la kutosha, alikuja na filamu yao. Bwana asifiwe sana. Yaani naye bure. Bata. Yaani kuna namna nikimuona tu Nandi hivi, kuna namna yani dada kaweka kwanza na profile. Hey. Wewe na profile tu sawa. Picha mchungaji wako haipo ya kuweka profile. Maposta yote mnaotengeneza pale New Vine hayakutoshi kuweka profile. Uweke damu na machale. Oya oya. Hey. Wewe unayenisikia muda huu, kama unatamani kumpenda Mungu, futa vyote vya dunia kwenye huo simu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tumeelewana vizuri watumishi? Yaani kama unapenda Mungu kabisa, kuna mambo ambayo hatuwezi kulambalamba show. Hii ngoma ni ya ukweli. Bwanangu, Bongo Flava umeokoka, hairuhusiwi. Yaani haihitaji vifungu vingi. Ni vile tu unajifanya kagumu. Hamna, unajua hizi ni nyimbo za no refresh mind. Ni mind gani? Which mind? Which how? Eh? Mind how? Which one? Ugumu. Yaani hakuna chochote. Ni visingizio tu mtumishi. Bwana asifiwe sana. Achana nayo hayo mambo. Write the last one. Write the last one of today. Kupoteza imani kwa Mungu na kwa watumishi wake. Hii ni moja ya ishara kwako ujue ni mawindo ya kiadui. Unaenda kila siku kwa Mwakipesile. Alafu siku moja unasema Mwakipesile himasa. Ghafla tu. Sawa, una pepo wewe ambalo linavamia kwanza mahusiano yako na Mungu. Unaenda pale kila siku wewe umekuwa unaenda kwa Profesa Kibebe. Kila siku wewe unaenda. Unafika sasa. Unakaa pale mbele kama kuna alama za kishetani. Kai. Umeanza kuchanganyikiwa wewe. Moja ya ishara kwamba kuna mawindo ya kimahusiano kwako ni kuto kumwamini Mungu na kumwamini watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna wakati unasema nimeomba sana. Hivi unajua, hebu hivi vitu unabidi kuandika. Vitu vitatu vinavyosababisha, yani vinavyoleta utengane na Mungu. Yaani utengane na Mungu huo vitu vipo vitatu. Wewe unadhani dhambi peke yake. Moja kweli ni dhambi. Mbili ni kuto kumwamini Mungu. Kuto kumwamini Mungu unafarakana na Mungu. Tatu, kuto kumtumikia Mungu. Kuto kumtumikia Mungu unafarakana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Sasa hapa nimeandika hivi, ukishagundua kwamba kadri unavyoenenda maisha yako unaacha kumwamini Mungu. Yaani tunakwambia amini Mungu, utafika mbali. Amini Mungu. Sasa kama nimeamini muda mrefu, ukishagundua una hali ya kutokumwamini Mungu, kuna hali ya mahusiano inavindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa nakusomea kitabu cha Ibrania 11:6. Biblia inasemaje? Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Yaani pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Yesu kuna mahali fulani alichukia watu anawafundisha afu hawaamini. Marko 9:18 pale.
Nimekopi tofauti. Of course kuna mahali fulani anasema kwamba nitakaa na ninyi hata lini enyi wenye imani nini jamani? Bwana Casfeta, kuto kumwamini Mungu ni ishara. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo kwenye maisha yako ukiahirisha kuamini, mahusiano yako na Mungu yana shida mahali. Kwa sababu moja ya kitu kitakusaidia kwenye maisha yako ya wokovu ni kumwamini Mungu. Hapo ndio mahali tunasemaga hivi, tunamwamini Mungu, tunaamini na nini? Watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwahi tu kusema mimi watumishi wa sasa siwaamini. Hiyo ni ishara kwamba mahusiano yako na Mungu haiwezekani. Ndio Biblia inasemaje? Utasemaje unampenda Mungu wakati watu unaowaona huwapendi? Jamani, mmenisikia ninachosema? Kwa hivyo ni vitu ambavyo ukivicheki kwenye maisha yako, ukishaanza kuviona, wewe unaelewa kabisa hapa kuna vita ya kimahusiano. Yaani sio kama unapenda. Wakishakwambia wewe wanangu, yani marafiki, sio kupenda dunia hiyo jamaa. Muda wa dani yule, sasa muda wangu. Ngoja tuende tu bwana. Ile mechi mbona ndio inamalizia malizia? Angalia tu kipindi kimoja afu utaenda. Kipindi kimoja umekaa pale pale, umekaa, umekaa, tayari imeshafika saa 2, dakika 10. Nitaenda sasa bado wanaomba omba. Haya, hujaja ibadani wiki nzima sasa. Na upo. Niomba niwaambie ndugu zangu. Na niliongea hata siku ile. Naomba nimalize hii statement. Of course tumebakiwa kipengele how to win the battle. Bwana asifiwe sana. Follow me in the YouTube. How to win the battle. Mungu sasa ametubariki, inabidi alivyotupatia tuvitumie. Tuko kwenye mchakato wa kutafuta kipindi cha redio. Mtahubiri injili huu mwaka mchanganyikiwe. Bwana asifiwe sana. Usahau tunaendelea kutafuta huku. Vipo vingi sana na tutapata tu. Tutaanza kuwapeleka na uinjilisti. Kahubiri kwa injili, unakaa hapa ndani unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini moja ya kitu niwaambie jamani, wote mnakumbuka hapa. Nasema tena wale ambao hamkuwepo. Chochote unachofanya kwa Mungu. Let me tell you this. Your relationship to God matters than anything you do to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Your relationship to God matter than anything you do to God. Unajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Mahusiano yako na Mungu hayapo sawa. Hutaamini Mungu anakuambia sikukujua mimi. Mungu, nilikuwa mwenyekiti wa Yudo, mimi hii sura huioni. I don't know you. You know why? Relationship with God matters. Jamani, narudia tena. Matters than anything you do to God. You may stand now. Nataka unasimame sasa tukamshukuru Mungu. Nisamehe kwa muda, tunaenda kufunga ibada very soon.